Kwenye Celeb Buzz, mahali ambapo tunakuletea scoop kali, drama moto na updates kali kali za masta wako pendwa. Usipitwe, tunakuletea kila kitu katika Elite Media. Let's get busy. Ni mimi wenu Aisha Mohamed.
Na mimi hapa najulikana kama Elizabeth Adisa.
Mimi hapa ni DCI BT na leo tunaenda kuongelea kuhusu celebrities. Najua wengi wenu mnajua Bahati ni nani, na vijana wengi saizi Kenya wana pressure mingi, zile zawadi ambayo Diana alikuwa anapokea, gari, mambo mingi tunaenda kuyaongelea leo. Ama nyinyi hamjasikia kuhusu Bahati?
Tumeyasikia yote.
Umesikia
Nani
Ehe.
nini?
Nani hajasikia hiyo?
hajasikia hivyo? Hey.
Umesikia nini?
Nimesikia vitu mingi akimletea bibi yake gari linalogharimu karibia milioni 45 kama sitakosea.
Nimesikia pia hiyo gari si kiurahisi kupatikana, na pia zawadi nyingine niliona aliandika jina ya bibie kwa mkono, ama mjaona hiyo?
Tuliona. Nani aliyekosa kuona? Sidhani kama
Uliona? Huyu amenyamaza, hajaona kitu huyu. Umeona Liz?
wataka kutuambia imekupita hiyo.
Ah, hiyo nika ilinipita hiyo sikuiona jamii.
Umeona nini kuhusu Bahati?
Ah, mimi nimeona mengi.
Yepi?
Niliona mengi yani hapo alipomzawadi pesa. Yani ilikuwa milioni ngapi?
Ya kuunda makucha. Wewe chali yako anakupa hela ngapi?
Eti mimi hata kobole peke yake hajainipa.
Una mtu?
Acha kumwaibisha, acha
Inauma sana.
Hapana, hapo tunasema sister
kumwaibisha.
Ah, jamani.
unajidate. Hauna mtu, tafuta mtu bana, anakupa pesa angalau unaunda makucha zako, nywele.
Aha.
Oh.
Mhm. Mbona vile nywele zangu zilivyoharibika.
So
Tunaziona, usijali, usijali.
Mhm.
Bahati sasa hivi acha tusema nawapa Wakenya pressure, ama nisiseme pressure, lakini watu wengi wanaangazia, unapata wasichana wanaanza kusema mbona hajamnunulia hiki na mbona hautaki kumpa pesa.
Mhm.
Like msichana anaenda anaambia boyfriend yake anataka hela za kufanya kitu. Nasikia saizi vijana wanasema mimi namnunulia ringos na kama anataka brabus aende wapi? Kwa Bahati. Ama hiyo
Lakini swali langu katika matukio ya hivi karibuni ya Bahati, ukiangalia kiukweli yanashangaza kwa sababu watu wengi wanajiuliza ni wapi ametoa pesa hizo zote na ni miaka mingapi tuseme, si ni miaka 8 kwanza aanze kujulikana, huu ni mwaka wake wa 8 tuseme.
Hata mimi nilikuwa kuuliza.
Sasa huwezi niambia ati mtu kama huo kazi yake yenye anafanya ambayo ni muziki, ana tuseme kwa tunavyojua kila mwaka huwa mara nyingi anatunga nyimbo moja ama na shoot hizo mawimbo yake ni moja moja. Sasa huwezi niambia ati kwa hizo nyimbo moja zenye anatunga kila mwaka amepata hizo pesa zote. Sasa swali linajitokeza hapa, ni wapi anatoa hizo pesa?
Lakini
Mimi sisemi kitu.
hujui biashara za watu, hujasikia kuna show, wako na show The Bahatis.
Show gani hizo? Hizo
Mhm.
Hujasikia hiyo, hujasikia.
Lakini pia mimi nasikia pale mtandaoni wengine wakisema sijui anatoa pesa kwenye Freemason. Ni ukweli kweli hapo?
Ujue ukisema kitu inafaa ukuje na evidence.
Kabisa.
Unapata mtu kama mi DCI, before niseme kitu
unafaa kuwa na uhakika.
Mhm.
lazima nikuje niwaonyeshe ni hivi na hivi na hivi ilikuwa.
Mm.
Sasa watu wakisema mambo ya mtandao huwezi amini. Lazima kukuwa na evidence. Wanasema supporting documents kuonyesha kitu ambacho unasema ni ukweli. Sasa Bahati mi naona yeye kumpa bibi yake hizo vitu zote, maybe ako na mahali anafanya kazi nyingine yenye hamjui, maybe hapa
Mahali gani hiyo? Kwa
Wapi hapo?
tu
kuwa ameamua kuweka maisha
Wapi hapo?
kuna
yake
Ah.
shughuli mingi mtu anaweza fanya.
hadharani. Mimi
Ujue nyinyi
Shughuli kaa gani?
sikubaliani na hapo.
Unajua, yaani Bahati eh?
mtu anaweza kuwa watu wanafanya kazi huku nje, nyinyi mmekaa mjui.
No.
Hapana.
Wewe umeona venye Bahati anazawadi bibi yake hadi kushinda venye president wetu anazawadi bibi yake.
Na president ako busy kufanya maendeleo ya Kenya.
Ah, si pia anafaa kuzawadi bibi yake.
Inafaa hapana, unajua kuna barabara inafaa itoke Mandera.
Eh?
So hakuna vile ataanza kwenda kuzawadi bibi yake
Aha.
Hiyo barabara ni ndoto hizo.
vitu zenye mna expect.
Aha.
Hapana, hizo vitu zitafanywa. Muamini president wenu.
Wewe unaamini aje?
Wewe unamwamini.
Kasongo?
Namwamini sana.
Hapana, acha zako.
Lazima ni muamini. Na mjue
Kuna cha maana ambacho amekifanya.
Ehe. Hebu tuambie.
Sisemi kitu, acha tusiingililie
amefanya. Si mmepata
Moja.
upande huo mwingine.
help?
Mhm.
Si mmepata help?
Gani?
Ah, mi kama mi sijapata.
Lakini bado unatoza ushuru kupitia hiyo
Na kama hujapata utapata.
Mhm.
helbi yako yenye unapata, kuna ushuru unakatwa.
But angalau unapata hela.
Angalau nini?
Ujue Bahati, unaona Bahati pia si mtu wa roho mbaya, acha niseme hivyo.
Imekusaidia mahali.
Mhm.
Bahati anasaidia watu.
Unakumbuka saizi alichukua Morgan, si mnajua Morgan si biological son.
Tunamjua. Mhm.
So alimuadopt, saizi anamshughulikia, mtoto ni mkubwa, anasoma. Juzi sijui ni huyo alikuwa mamake mwingine ama ni nani, huyu mtu mwenye anaishi naye sahii Benjamin, sijui kama mmemjua, kijana fulani hivi.
Mhm.
Mamake aliaga juzi, akamchukua anaishi naye. Na huyu Diana, kwa hiyo nyumba yake, huyo Mueni si mnajua kona mamake.
Mhm.
So anawachunga wote kama watoto wake. Like mimi naona familia yao iko tu happy, like wanaishi.
Sasa wataka wajaribu kusema hiyo ndo mojawapo ya njia ambao zinamletea pesa hizo zote zenye ako nazo.
La hasha, mimi najaribu tu kusema mnataka kujua njia zinaleta pesa.
Maanake hapa tunaongelelea
Sasa hiyo njia, kwa sababu hadi juzi nimesikia ati amenunulia Diana wig peke yake ya milioni 8.
lazima tujue.
Milioni 8 hiyo unaweza tumia kufanya nini?
Maybe ana bet.
Wewe ukipewa milioni 8 utafanya nini?
Ah, mambo ni mengi.
Eh? Hasa sikia tu amenunua tu wig ya milioni 8 kuweka kwenye kichwa siku moja.
Si mnajua mambo bana, pesa watu wana bet.
Aha, sasa unataka kuniambia Bahati ana bet?
Kuna betting. Kuna aviator.
Ushaisikia Bahati akibet?
Ana bet kisirisiri, mnajua mambo ya watu wawili.
Ah, hakuna kitu kaa hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ah, hapo hakuna.
Kama ameamua kuweka maisha yake hadharani, ijulikane na kila mtu.
Anaweka, si kila, huwezi weka kila kitu
Hizo vitu zingine hata
Hakuna.
mtandaoni.
kama aliamua kufanya hivyo mara ya kwanza anafaa kuendelea hivyo.
Hakuna.
Sasa hakuna venye.
Unajua unaweza weka kila kitu yako mtandaoni. Ndio watu wajue information kukuhusu. Umekuwa tumekaa hivi watu wanafika wanakubeba. Hapana, unaweka parts, unaona ameweka part of his life kwa media, unapata maybe show zenye si huyu Diana pia anafanya kazi ama mjue anafanya wapi?
Tunajua anafanya kazi pia.
Diana anafanya kazi, maybe wanasaidiana, watu husaidiana.
Lakini Diana anategemea pesa za Bahati sana, tunaweza sema hivyo.
Si hivyo Diana, hiyo tu ni gift, anagiftiwa.
Aha.
Nyinyi mnapingana na hamna pesa.
Hata kama
Hiyo ndio shida yenu, hamna
tuko
Hapana, si ati
pesa.
hapo, mambo ni pole pole.
hatuna pesa. Pia sisi tunatafuta pesa.
Kama
Unajua
Sasa mnatafuta pesa nini?
hata
venye yeye alianza, yeye alikuja na speed yote. Unaona venye amekuja?
Hizo gift
Amekuja tu, yani alirauka tu mara moja.
alikuwa na,
hivyo sasa, hiyo
Wewe unaona unaanzia kwa maisha ya chini ukienda juu.
unajua ujue nyinyi mnaweza kuwa mnasema hivi na maybe zile alikuwa anapanga toka kitambo. Kama si mliona pia alimgift apartments akamwambia yeye ndo landlady. Unaweza pata walikuwa anapanga toka kitambo.
Hakuna.
Hizo sijui zilikuwa already ni kazi zimeundwa bado tu finishing.
Hizo pesa zenye alipa, hizo pesa alijitoa wapi?
Achana na pesa.
Ehe.
Kenya kuna pesa na mnajua Kenya kuna corruption across.
Ehe.
So hakuna vile tutaanza kusema oh maybe amefanya nini ni corruption iko, lakini hatuwezi sema ana corrupt watu, lakini mimi naona tu ako sawa, like vitu zenye anafanya ako sawa. Sijui mbona nyinyi mnasema oh sijui amefanya hivi na hivi.
hatusemi hayuko sawa, tunakubaliana na wewe kuwa
Nyinyi mnataka tu kujua penye pesa inatoka.
Yaani alikuja tu mara moja, yani alishoot tu ka
lazima tujue, hakuna venye ati mara moja hivyo
Mimi na ukuja mara moja mnamaanisha kitu kama hiyo apartment alimgift aliamka tu na ikawekwa hapo.
shoot.
Mbona hakutuonyesha mwanzo alivyokuwa na
Surprise, surprise.
Surprise gani?
Inaitwa surprise. Nyinyi mko mnasikia, mko mnaona surprise.
Surprise gani? Ah?
Hiyo ndo surprise guys. That's the meaning of surprise. Hawaambii. Mbona aambie media na asiambie bibi yake? So ilikuwa surprise kwa kila mtu, kwa bibi na nyinyi wenye mko across. Sasa tunaona ndo mmejua saa hii kulikuwa na apartment, kulikuwa na gari hapo, unique vehicles. Hadi Wakenya wengine wameamua kwenda kutoa content. Unajua hapo ndo watu wanatoa content. Unapata mtu anaenda pia na anajifanya na gift bibi yake gari.
Mhm.
Like wengine wanajaribu kureact vile Diana alikuwa ana react akilia akipewa hizo vitu. Wewe ungepewa gari ungefanya nini?
Oh. Sijui kama ningeruka kwa sky ama ningefanya nini.
tegemea.
Yaani ningeshoot pia mimi.
Lakini you know ladies, you are just ladies.
Aha.
Unaweza shangaa tu siku moja Diana amke tu na aseme I hate you. Ladies, nani hawajui?
Aya, hapo
Hai.
Mwanzo wewe unakaa kufanya kitu.
haezi.
So mtasema jua
Hiyo mapenzi yote ambayo anabarikiwa nayo.
mambo ya watu wawili.
Ah, hakuna kitu
Sidhani kama
Mambo
kaa hiyo.
yaweza
ya watu
Ah,
fanya hivyo.
wawili.
Hata
dadangu
Hata kama
kama watapigana
hapo.
hawezi, like
kisirisiri, lakini haitakuja kwa mitandao muone.
itafika tu, itafika.
Haezi.
We acha kusema vitu hakuna.
Ni uko
Enemy of progress. Hakuna kitu kama hiyo.
mimi si nyinyi ndo enemies of progress.
No.
Juu like mna argue mnasema wao wanatoa wapi pesa, na nimeambia
Tumefanya nini?
Sawa, tumekubali pengine ni bidii.
kuna njia mingi za kupata.
Okay, tukizingatia mahali alipotoka yenyewe amefanya kazi. Acha tuachane sasa na hizo story mahali ametoa pesa nini nini. Huko nyuma Bahati kama mlikuwa mnamjua maybe alianza anga huko chini by the way.
Tulikuwa tunamjua.
Kwanza alianza akiwa gospel musician. Eh?
Bas.
Na kaingia ingia huku,
Sasa
Ehe.
ako huku juu.
akaingia ndio hivyo sasa ndio kwa ako sawa.
Sasa what if niseme alikuwa na save?
Hata wewe mwenyewe unaweza ukasave pesa
Hatuwezi,
Mi naye kusave siwezi save.
lakini hawezi.
lakini hizo milioni zote
Ikifika 50 bob inani kitu naniwashawasha tu, enda hapo.
Ikifika 50 bob unakula zote. Sasa unanunulia nini?
Smocha unanunua chapo hapo, chapo beans, chakula tunakula.
Ai, jameni. So, unajaribu kuweka kobole hapo kando. Yaani
Siwezi weka pesa mimi, kusema ukweli siwezi weka, lakini yeye naweza sema maybe alikuwa anaweka pesa. Ujue kuna watu wamejitu.
usiseme uwezieka,
Unajua kuna mtu anaweza weka pesa. Si kama kuna siku simshaona siku moja au mtu wake mdogo Malaika ati ako na savings. Pia huyu Heavens alikuwa na savings. Mtoto amekaa tu mnaona hata anasema hizi ndio pesa alikuwa na save, anapewa akisave. Sasa swali yangu najiuliza, wako na pesa, wako na mansion, wako na kila kitu, wanaprovidiwa kila kitu. Hizi pesa zenye amesave anapeleka wapi na ni mtoto mdogo?
Si anaweza tumia tu kufanya kazi yake.
labda anajaribu kutengeneza surprise,
Mtoto hata hajafika miaka 10.
Si ndio? Anaweza kanulia babake surprise, ambie
Ah, jamani.
anajaribu kutengeneza surprise hapo
baba leo ni mama nikusurprise.
Sasa ni
Unajua
baadaye
nini hiyo anamsurprise yenye ana?
mtoto mdogo akikusurprise utasikia vizuri, hata kama amekuletea doli, akikuletea doli akwambie mama shika hii, au utafurahi sana.
Sasa wewe unaona hizo pesa zitatumika hivi?
Si ndio? Anaweza tumia tu yeah.
kulingana na venye maisha yao wameyaeleza, tuseme ni watu wenye wanapenda surprises, kusurpriseiana mara mingi. Sasa pengine mtoto wake pia anajitayarisha kumsurprise mamake ama babake, huwezi jua hivyo sasa.
Haya basi, na niwaulize, wakati ambapo alichukua huyu Morgan wakamrudisha huko nini kwenda kuona penye alikuwa, nyinyi mnaona ilikuwa good idea? Like wanamrudisha wamwambia hapa ndio ulikuwa unalala, like hizi ndio vitu ulikuwa unafanya hapa. Hiyo ni good idea?
Yeah, it's a good idea. Si anajaribu kuonyesha the history. Like unafaa kujua hapa ndio ulitoka.
Mbona haitamharibu?
Kwa sababu akiwa mkubwa, hata ukiwa mkubwa tuseme wewe umelelewa na mama peke yako. Si unataka kujua babako ako wapi ama utataka kujua?
Lakini unajua maybe mimi nilisikia siku moja akisema huko alikuwa anapitia maisha magumu, sijui mnaamshwa asubuhi na viboko, muende sijui muoge, muende darasani. Lakini inakaa sasa ukumrudisha huko, mimi naona ni kitu inaweza muaffect. Ama kuna wakati pia walimletea marafiki zake kwa nyumba hadi alikaa mwenye anataka kulia akashindwa
Hapana,
Si hiyo we call it tears of joy.
kuwaongelesha. Ah, those tears of joy.
Yeah. Si unafurahi at least umeletewa marafiki zako wale wa kitambo.
Ah,
Walikuwa wamekusahau ama ulikuwa umewasahau.
kitu ilinifurahisha tu ni alipelekea hao children's home some food stuffs, akawapelekea zile wakule. Lakini mimi according to me kupeleka kumrudisha huko kumwambia hapa ndio ulikuwa unalala, mi niliona ni kama Morgan anaweza take it personal, like mbona
hapana,
No, that was the best idea.
wananirudisha huko?
ni vizuri venye amempeleka kwenye at least ajue mahali kwenye ametoka na shida zenye alipitia, asisahau hao wenzake wenye aliwaacha huku kwa sababu amekuja kuishi maisha mengine. At least awafeel hao wenye si hao marafiki zake bado wako huko huko kwenye alichukuliwa. Sasa awafeel na yeye maybe in future akipata akifanikiwa tuseme arudi awasaidie wenzake naye pia awatoe hivyo, ndio maana pengine alimrudisha huko hivyo.
Haya, na kukua nyinyi mnaona kufungulia watoto accounts iko sawa? Siko sawa?
Iko sawa kabisa.
Iko sawa kabisa,
Nyinyi mko na accounts ama mmefungua tu accounts za mko na accounts?
Hata mwenye mimi account niko nayo ni ya TikTok.
tunazo.
Ah ah. Naongea account ya kuweka pesa, account ya kuweka pesa.
Sina account nyingine. Ai, sina. Kwa saa hii mimi yenye nasema niko nayo ni ya TikTok peke yake.
Uko kwenye akaunti tunaweka nini sisi? Hizo pesa zenyewe kupata
So tunaweka nini pesa tunatoa wapi?
Si unaweza weka hata 100 ingoje account.
shida, na unaweka 100 alafu kesho wapata una
So wewe mwenyewe umesema umeshinda kusave 50 bob.
Ami account yangu iko na 500.
500 ni ulishinda kusave 50 bob.
50 bob niko M-Pesa, you know ukishika hivi M-Pesa unakuwa tempted kufanya kitu
Eh?
Ah, achana na hivyo sasa,
fulani.
Acha.
waeka pesa kwa akaunti alafu shida zako mingi, waifikiria hiyo 100 yenye umeiweka kwa hiyo akaunti, unashinda hata kupata huo usingizi kwa sababu umeweka 100 huku na wateseka.
Eh. Sasa nikuulize hizo pesa zenye umeweka kwenye account umezilock ama ziko tu?
Itabidi
Hizo pesa nimelock, nataka zifike hata angalau 5,000 hivi. Ndio nitoe.
nyi mrudi kwenye
Uko sure utafikisha 5,000?
Zitafika, unajua ukikuwa serious pesa itafika. Juu mimi naona vile unajua huyu hadi mtoto mdogo huyu Malaika ako already na account, kuna pesa anaekewa hapo savings. Hivyo hivyo ukuje Majesty, Heaven, wote wako na accounts. Na mimi napenda wakati ambapo huwa anachukua unapata huyu Viet ni baby mama wake, mama Mueni, anachukua watoto wote ama wanaongea vizuri, wanaelewana na Diana. Unajua hii Kenya co-wives wanakuanga hivi. Unapata either mtu anaenda hata anakuroga ama anakuwa na chuki, akikuona anapitia huku, mwingine akikuona anapitia huku akiendanga. Lakini hawa kuna siku niliona walikuwa wamesimama pamoja wanaongea wakicheka nini nini. I think Diana ni role model ama sijui niseme aje, like inafaa onyeshe like kama uko na co-wife Inafaa mnaelewana, mnaongea, mnakuwa friends hivyo hivyo. Sometimes naonanga huyu Viet anachukua hadi huyu nini Heaven na Mueni anaenda na wao kwake hivyo hivyo, anaenda nakaa na watoto anafurahia. Ama nyinyi mnaona aje hiyo?
Hiyo ni msimamo mzuri kwake, pia anaonyesha
Iko sawa.
Ni role model.
yani ni role model wa watu wengi. Watu wanafaa kuiga tabia zake kwa walio na wake wenza tuseme.
Na kuna wakati nilisikia eti Diana anataka kuhama kwenye hiyo nyumba yao.
Ah,
Ati nyumba imemsinya, anataka waende kwa nyumba ingine.
zilikuwa rumors ama ilikuwa alisema mwenyewe ama ulisoma mahali?
Yaani mimi nilisikia tu kwenye internet wakisema kitu kaa hiyo.
Inafaa ahame, nyumba imemsinya hiyo mansion.
Yaani aliambia Bahati hii nyumba imemsinya, sasa anataka wahame.
Alieleza sababu ya kwa nini nyumba ilimsinya.
Lakini mimi nilimuona mwenyewe akieleza kwenye TikTok.
Akasema sababu hivi.
Alisema nyumba imemsinya, anataka kwenda kwa nyumba ingine. Wewe uko hadi na bedsitter kweli?
Hiyo nyumba ujue maybe ako na reasons. Ama maybe anataka kumove to a better place.
Maybe.
Anaweza kuwa anasema maybe anataka kutoka huku aende huku, vile kulikuwa na mwingine akisema anataka atoke aende Kilimani. Shosho ya Chira. Shosho ya Chira alisema anataka kuhama aende aishi mahali kuna electric fence. Maybe Diana ni vile tu hakuambia, alikuwa na ka reason, kuna kitu aliona hapo hataki, sasa anataka
Hapana, yeye alisema tu the main reason as to why nataka kutoka kwenye nyumba imenisinya. Yaani alisema babe, mimi nataka kutoka kwa hii nyumba, hii nyumba inaona imenibo sana.
kwani ina nini?
Sasa tuhame, like
Hiyo ni pesa zilikuwa
Waende kwa
nataka tuende kwa nyumba nyingine mpya yenye at least
zinamsumbua.
ilibako ama walienda?
inaleta. Lakini sasa mimi nimejaribu kufuatilia, naona wako tu pale pale, hawajahama. So I'm wondering why.
Sijui. Maybe tu ni ile unajua pia kuna kuanga na change of environment.
Labda alitaka kubadilisha mazingira.
Mnakaa mnaamua muhame. Sikubadilisha mazingira hivyo sana. Sasa maybe itafika wakati waamue wote wahame.
Eh? Eh.
Si, ama nyinyi unataka ukiishi mahali ni hivyo. Place unajua unakuanga permanent ni ushago, hiyo ni shamba yenu, mnaishi hapo.
Hapana, mimi hata uko ushago pia unaweza enda ubadilishe kusikuwe tena ushago hata kama
Ndio.
Kubadilisha haina shida, nimesema tu ile ya kukaa like kwa hii shamba ni yenu, tuseme vile hii ni chuka. So unajua tuwezi beba chuka hivi vile iko yote tuende tuweke Meru.
hivyo labda.
Sasa hivyo hiyo ushago ndio tunajua ina miti, lakini hao wako
Sasa mimi kitu kinanishangaza ni hiyo nyumba ambayo wanaishi walinunua ama walijenga?
kununua of course.
Walinunua. Sasa wakitaka kuhama wataachia nani nyumba?
Wanauza.
Wanatauza tena.
Wanauza waende wanunue nyumba nyingine.
Nyumba inakuwa renovated.
Bahati ni hizo pesa zake zote anataka kuuza nyumba, siachie mtu ameme, aambie mamake mwaku.
Unaona achie shosho ya Chira.
Atafute basi mtu aende hapo kwenye street.
Hata anitafute mimi aniachie nyumba yake.
Sasa shosho ya Chira atami
Aya, ama aende hapo kwenye street achukue, ambie we mama, kuna watu wengi hapo kwenye street.
hawajezi kwa nyumba.
Awambie tu njooni mkae hapa.
Sasa nikuulize kwa mfano, wakubebe wewe ama watubebe sisi watatu tuweko kwa hiyo mansion.
Na nitafurahi.
How will we survive na hatuna pesa?
Nitafurahi. Hakuna.
Lazima kuna kila kitu hapo ndani wewe.
Kia nyumba iko obvious, ataacha wafanyikazi wengine.
Kabisa.
Wewe ndio utakuwa unawalipa.
Ataenda. Hapana.
Si yeye amesha
Okay.
Unataka kusema mawalipa ya forever?
Ni mko no, yeah, let's say hiyo imetoka kwa mikono yake.
amewalipa ya forever wakae hapo.
Ni wafanyikazi wake wa Bahati.
Basi.
Hapana. Hakuna vile unaweza kaa mahali na una pesa. Imagine mi sasa tuseme kwa mfano mtu anakuja kututembelea sisi. Sisi watatu tuko kwa hiyo mansion. Tumekaa. Mnaingia, unajua expectations zako ukiingia kwa mansion ni gani? Unakuwa treated hapo, tuseme kama ni lunch ama kama ni breakfast, sausage ziko hapo, maybe chapo, mayai, kuna fruits na kuna juice nini nini hivyo. Mtu anakuja kwako unampikia strong tea na ngumu mbili na uko kwa mansion. Utaona aje?
Sasa
Juu tu inherit.
Siwaelewe tu ni inherit hiyo nini hiyo nyumba.
yeah.
Mbona waelewe? Si uende
Itabidi wameelewa bwana.
You have to understand, hii nyumba ni mansion nilipewa.
Aya.
I was given. Mi mwenyewe sina pesa.
Kabisa.
Mansion ya Bahati ni kubwa. What if uuze uende uunde nyumba yako tu? Sizable.
Sasa kuna haja gani uiuze na tayari hiyo iko sawa? Ati waenda uende
Mbona uuze tena ujenge?
Unajua
ujijengee nyumba yenye ambayo itakuwa mbaya kuliko yenye ambayo sasa
Mbona uuze tena ujenge? Mbona uuze ujenge tena?
hiyo nyumba.
Alafu hizo pesa, obviously hizo pesa tuseme unataka kujenga nyumba ndogo kushinda hiyo, si ndio?
hapo
Hiyo ndio unamaanisha.
Yeah.
Hizo pesa uta misuse bana.
Uwezi misuse.
Uta misuse. You will misuse the money.
utakapoiuza hiyo nyumba hadi utafikiria kwamba ulikuwa unataka kujenga nyumba nyingine. Hiyo akili hiyo, mawazo haya yatakutoka akilini.
Imagine unatafuta contractor immediately you sell your house ama sijui whatever, unampea unamwambia hizi pesa mna sign contract, akuje nini nyumba utengenezewe nyumba utabai na furniture zingine hapo ndani.
Sasa unaona. We
Juu hakuna vile assumption hiyo nyumba iko hata na bedroom karibu 20 something. That's a mansion. Na si unajua ile mansion inakuanga na rooms mingi. Watu watatu kwa mansion mnafanya nini wasichana? Mnasema tu kuinherit. Mnafanya nini kwa mansion na hamna pesa?
Una inherit. No, wait. You just inherit the house.
Mimi anatafuta kazi.
Kabisa.
Mimi natafuta kazi. Wewe unatafuta kazi. Unaleta kidogo kwenye meza.
Unajua bills zitawashi.
Obvious, sikia, wewe uko na familia yako, unataka kuleta familia yako hapo ndani, kataa. Si utataka kuwaleta?
Kuleta si issue.
Sio uko na, utataka kuwaleta.
Lazima sasa huwezi sema tutakuwa sisi.
Sasa unataka kwenda
What if ona hujasoma vizuri. Sasa kazi utapata, maybe unalipwa ikienda sana 20K. Bills za maji, bill, kumbuka nyumba ni kubwa, so kila room iko na bafu, washrooms ziko kitchen. Bills za maji, kumbuka ati flowers ziko nje nafaa zimwagiwe maji. So bills ya maji sasa ona ushaanza kuharibu.
Naziacha zinyoko lazima. Haja yangu nyumba, haja yangu nyumba, mambo mengine madogo mengine siyataki.
Mbona umepita kwanza mansion jamani?
Nyinyi watu nyinyi.
Wewe acha zako.
Ishaanza kunini, stima ndo hiyo, kila kitu tena. Kumbuka kuna hot shower, makuka ndo hizo, mafridge zinatumia nini? Stima. Bills ya stima. Haya, ununua food, unajua kitchen yako inafaa ikuwe loaded. Hiyo nini fridge? Unaona vile wanajazanga hizo fridge zao.
Mna mawazo makali. Hiyo nyumba sasa mshaanza kufikiria vitu tulikuwa tunaongelelea.
Tunajaribu tu kufikiria mkiachiwa nyumba ya Bahati utafanya nini? Unajua, mi I prefer kama unataka kuhama wauze hiyo nyumba.
Wewe jiwekea kwa akili yako, hawezi kuachia nyumba yake. Sasa wewe weka tu hiyo akili.
Haya basi,
Hakuna
akiuza nyumba hizo pesa, of course ako na pesa, hiyo pesa itakuwa tu ni ya anaweza peana watu waunde nails tena. So anaweza peleka kwa children's home. Naonanga Baidha anakuanga mzuri, Bahati anakuanga mzuri, akikupata uko kwa shida na kusaidia.
Hapo hapo ni kweli.
So hizo pesa mi naona in case wahame vile Diana alikuwa anasema nyumba imemsinya, wanaweza chukua hizo pesa wanunue vitu wapeleke children's home.
Wewe nimekuuliza tu swali. Umepewa nyumba free. Bahati ana pesa. Amekwambia chukua hii nyumba DCI. Hii nyumba nimekupea.
Sasa
Shughulikia kila kitu ambacho kimebaki na amekwambia usiuze.
decision yangu.
Decision. It's your decision. Do anything with the house.
So if the decision is mine now, I can sell the house because the decision.
Hataki no, hataki nyumba iuzwe.
Lakini mbona uiuze? Swali liko hapo.
Mbona uize nyumba?
No.
Umepewa mansion, jamani, umepewa mansion.
How will I maintain such a big house, guys? In fact,
Mambo madogo hayo bwana.
Acha hizo.
Mambo madogo.
haya basi.
Sasa hapa tuangalieni matukio yake ya hivi karibuni. Muna like nyinyi venye mnaona, mnafikiria yani ni kitu gani kingine ambacho anaweza kukifanya kwa bibi yake huyu Bahati?
Hey, Bahati sasa mimi naona
Hata bibi yake mwenyewe alisema, like, kwanza alisema the best gift ni ile ya Diana B kwa mkono. Sasa akasema hata sasa nini ingine pia nyinyi mkiona ni nini ingine anataka. Yeye ni landlady.
Hiyo tunaachia wasikilizaji na watazamaji watuambie katika comments zenu.
Ni nini ingine inafaa aongezewe?
Mtuambie katika comment wana ni nini tena?
Comments zenu.
Yaani mtuambie.
Ni kitu gani mnafikiria za nani anaweza kuzawidia Diana na Bahati?
Lakini ama mnaona Diana ampe nini?
Kwa Diana kumpa hiyo pengine
Kuvote. Haifai ampe.
Unajua hata mimi unajua Diana pia ana pesa.
hata kama inafaa mpe, lakini sasa
Anafanya kazi, si ndio?
anazo.
Kwa nini asimzawadi Bahati?
Haya, si hivyo ndo nasema pia inafaa.
Anaweza tu, hatujui, pengine yeye naye mpanga bonge la surprise ampelekee Bahati, hatujui.
Sasa unajua shida Bahati.
Sasa shida yao surprise hatujui, hawasemi anza kufanya hivi kwa ajili ya mume wangu, hapana.
Mtakaa tu hivi mnaona, mnaingia TikTok ama all those nini platforms mnaona.
Basi utashtukia.
Hata Phoenix inaletanga notification zao kila mahali wako. Yaani washa trend wako kwa kila platform. Phoenix inaletea nini?
Lakini hiyo couple kweli wanapendana. Kuna mahali niliona Bahati akiuliza Diana, "What's the best gift I've ever given you?" But Diana akamjibu, "You are my best gift."
We,
Imagine hiyo mapenzi.
Mapenzi haya lazima
mapenzi yamenoga.
Mtu akwambia tu you are my best gift.
hapo.
Ni umempatia hizo za milioni.
Wewe umpata kukwambia hivyo.
Bado anakwambia tu ni wewe. Yaani ni wewe tu.
Mimi hiyo siku nilikuwa surprised, kwanza nilibaki hapo kwa ati amekaa, ilikuwa meza kama hii.
Eh, ilikuwa tumeza kama hivi.
Naona anarusha manoti. Ati hizo ni milioni 8. Za nini?
Kununua
Nails. Nails ni 500.
Eh, si tunafanyanga tu ile hadi unanunua tu ile
Milioni 500.
ile
Sasa
ya 50.
achana na 500, kuna ile ya 50.
Kuna ile ya 50 hiyo. Hiyo ndio unachukua unapaka paka inatokana kwa vidole hivi na kuja
oh, hiyo kununua
Alafu kuna mwenzetu mwenye anapewa milioni 8.
huku nje. Hiyo sasa.
Jamani.
milioni 8 za nails. Maybe hiyo ndio hii mwezi. Kumbuka next month ataomba pesa tena, uone tu anatoa manoti noti anampea, anamwambia hizi enda uunde nails.
Kabisa.
Kuna siku tena ametoka akaambia Bahati, akamwita akamwambia atanaenda kuenjoy na friends. Wewe chali yako unajua ukimwambia unaenda, in fact anakuuliza ni kina nani wako huko. So anamwambia ati nenda, inafaa niwabaie gift, ni promise inafaa niwabaie drinks. Sasa kitu ilikuwa ni akampea pesa ati hizi sijui ni za pombe.
Alimpatia milioni ngapi? Ilikuwa milioni 8 ama ilikuwa 10?
Zilikuwa milioni 5 hapo and above.
Ilikuwa ina Hapo ilikuwa lakini ilikuwa imefika milioni 5.
Hiyo juu mimi nilikuwa naona tu anampea sijui hizi ni za hii sijui ni za kununua nini.
Hey, zilikuwa
Hiyo tu si unajua mkienda ku have fun.
alafu akampatia pamoja na pocket money milioni, ilikuwa milioni 2.
Ati hii nayo ni pocket money.
Hey.
Alafu hii ni ya ku have fun na friends zako.
Muombe Mungu mpate mabwana kama hao.
Oh, alipewa pia ya kuongeza mafuta kwa gari in case gari ishe mafuta,
Na nyinyi muongelelewe.
Ehe.
nimekumbuka. So I think mimi na au ni kama role models wangu. Naweza tamani nipate mtu kama huyo.
Unatamani kuwa kama hao.
Yeah.
Mnasema nipate mtu kama Bahati. Ndio pia mimi siku moja nikiuliza nasema, wanauza best gift ni nani? You.
Yeah, my best gift.
Exactly.
Yeah.
So
Endelea kutia bidii. Upambane katika haya maisha zote.
Sasa achana
natia bidii nikiomba,
Basi.
nao watu wenye unakimbizananga nao huku nje.
msisahau kuomba. Mimi sijakimbizana na mtu.
Achana nao. Achana nao.
Niko sawa, nimesikia.
Dadangu, achana nao. Leo nakuona na huyu, kesho nakuona na achana naye.
Ah, la, uongo, uongo.
Acheni kujiaibisha.
Ananiingilia, si ndio?
Na kuingilia.
Mimi sina mtu, mimi sijai kuwa na mtu.
Ah, ukweli.
Huku natembeanga tu niko na marafiki, marafiki, marafiki. Lakini pia tuachie watazamaji wetu watuambie, nyi mnaona is it right Diana a gift Bahati? Like at least atafute tu kitu ya vote of thanks, ati thanks. Thanks, sorry. Na hizi vitu zenye amekuwa anapeana zote, atafute moja ikuwe kama vote of thanks, kumwambia thank you. Hata kama alisema Bahati ndo best gift, but ile yenye physical yenye Bahati atakuwa anaangalia anasema hii ulinipea, nashukuru, hii ulinifanyia hivi na hivi. Ama mnaona pia maybe Bahati inafaa pia apeane kitu ingine kwa Diana, ama zenye zimepewa zimetosha. Unajua pia Wakenya hawalalishi, zenye amepewa zimetosha ama aongeze kitu.
Aongeze. Mimi nashauri aongeze.
Hapo tutasikia hapo kwenye comment section.
Wewe
Watu ongeze.
Tulia.
Hiyo maoni yangu, lakini kila mtu ana maoni yake.
Sasa mko
ushasema waongeze.
Kuna muongezee.
unasemaje?
Kama mimi ningekubali kuongezewa.
Si tunajua obvious Bahati atatoka na nini ya kusema, lazima atamuongeza.
Bado haitoshi.
Siku moja mtakaa tu tena muone surprise ya chopa. Next ni ndege watu.
Yaani hiyo ndo
Hata mami ama hata si ndege, private jet.
basi.
Namwambia hii ukitaka kwenda hapa. Ni vile sasa si unajua chopa ndo inaweza land hata hapa Chuka. So soon mtaona tena surprise ingine kama mjui. Mi acha niwaambie mapema. Maybe kuna another surprise coming, so be ready guys.
Mjipange.
Get ready for everything. Sasa ama nini ingine inafaa kama tumemalizana na Bahati, next time tunashughulikia show ingine.
Tunawaletea show ingine, tuzingatie mwanamuziki ama mtu yeyote mwenye ni maarufu
Wengine.
Na pia kwa comment section mnaweza tuambia mnataka
maishani.
Mnataka tuzungumzie nani?
tuwaletee nani. Yeah.
Yaani tutakuwa na mgeni katika next show yetu pia.
Hatuna, sidhani kama tuna mengine zaidi kwa hayo ya leo. Tupataneni tena show ingine wiki ijayo wakati kama huu.
Na tunawaletea mambo mazuri kushinda leo
Mambo moto moto, drama moto moto, yani vitu uhondo wa kipekee unaopata tu hapa ndani ya Elite Media, tukiletewa na sisi hapa, si wengine ila sisi.
Kabisa.
Hii ilikuwa mwanzo, but tunaendelea, tukiendelea tutawaletea mambo mazuri zaidi na zaidi. Asanteni kwa muda wenu kutusikiliza pia. Karibuni tena.
next time. Na tumewaletea mimi hapa DCI BT mwenzangu
Na mimi hapa naitwa Elizabeth.
Mi ndo Aisha, the
Yeah.
au Mwanaisha.
Aisha, mwana Aisha.